Zilisha na nimekubali na nimeipitisha ndugu yangu. Mo Dewji alichokifanya yuko sahihi 99%, yaani tano zile wapo wazee kama Mzaramo, kwa sababu mzee kama Mzaramo anabobwaja oh, Mo nini unaibia wewe, umetoa shilingi ngapi? Timu inasafiri kutoka Tanzania kwenda nje inatumia bei gani? Niambie wazee wametoa bei gani? Mimi ndo maana imesema na mwanangu Kiware Jeyala, fuatilia ina hii hapa imfikie Mo Dewji tajiri.
Mimi
Tajiri kwanza una baya.
nataka nikusaidie kwa kidogo hapa. Hata yeye leo hapa mtu kwamba ngoma, mchezaji wa ngoma huyu hapa ashinde barazani kwako hapa kutwa nzima mpaka jioni.
Yes. Yes.
Kama ana duka la milioni 3 anafunga.
Nani huyu?
Halmashauri yenu wawili mmekaa mkaamua kukubali kwamba
Wewe upewe Mo ashinde barazani kwako utakubali?
Ana duka?
alichokifanya tajiri au alichokisema tajiri ni sahihi.
Duka milioni 6. Upewe Mo, upewe nani ngoma?
Ni sahihi. Unajua
Sahihi.
Apewa ngoma.
timu bila kuwa na uongozaji, yani bila kuwa na kiongozi mmoja,
Ashinde kutwa nzima pale. Ulaji wake unafunga.
Wewe unaongea nini wewe mzee?
hiyo sio timu. Mo hata akisema amenunua Simba, ana haki ya kuzungumza hivyo.
Ndio.
Ana muda mrefu anawekeza pesa zake. Umeona kama kuwekeza pesa, yani ukiwa wewe unamiliki kitu ni cha kwako.
Lakini taratibu rasmi zipo.
Watu muulize mwandishi wa habari.
Hakuna, sikiliza, kuna taratibu.
Swali moja tu.
Wewe hata hivi hela inaweza ikawa yako, lakini ukiichana unafungwa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unaona, kwa sababu yani kama vile timu tunasema ya kwetu, lakini mmiliki nani?
Watu muulize swali moja.
Wewe ukikaa na mwanamke bila ridhaa ya wazazi wake wala serikali wala kanisa au msikiti, umemuoa
Kwa msimu gani? Kwa msimu gani?
Umemoa.
Ngoja.
Kuipiga miezi 6 wa kwako.
Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi?
Yaani ikifika miezi 6 ushamuoa.
Kwa miaka mingapi?
bila
Jamani.
Ngoja, kwa
kukonsida muda.
Bila kukonsida mtu yoyote.
miaka mingapi?
Tayari unaambiwa yule mke wa fulani ushamuoa.
Jamani.
Kwa miaka mingapi
Ushamuoa.
Nyie wote wadogo.
hujamuuliza?
Hiyo swali nataka niulizwe mie.
Tukishinda leo, ngoja
Hiyo mbona jibu nyie?
Mzee wetu tusaidie.
Mzaramo subiri. Ngoja Mzaramo, tulia kidogo.
Nyamaza kidogo.
Nataka nimsaidie kitu kimoja huko. Mo amesema amewekeza Simba kwa miaka 5 na ameinunua Simba kwa miaka 5.
Ndio.
Simba ikifuzu leo hatua ya robo finali, maana yake klabu bingwa imeingia mara hizo.
4
Ukienda shirikisho ni miaka mingapi? Mo yuko clear katika usemaji wake.
5.
Mo Dewji hana baya.
Ndio.
Hauna ongopa Mzaramo.
Lakini za dunia wajinga haweshi.
Wajinga waishi kwa sababu wanataka
Wewe wanakuchukia hivi unaposema hivi.
Hao machawa.
useme uongo. Mimi siwezi nikasema uongo, najinunia jezi, nalipia kadi yangu, nafanya chochote, naingia VIPB.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nasema kile kitu nilichokiona, na ndio maana waandishi wa habari wanatafsiri tofauti. Mo kazungumza ukweli. Kuna mwana Simba gani ambao anataka huzuni hapa?
Hamna.
Wote tunataka furaha, na hakuna shabiki anayependa huzuni.
Kila mmoja anahitaji furaha. Na ndio mishahara yetu.
Mashabiki wote tunakuja uwanjani tufurahi. Simba ikiboronga hapo utasikia mtu mimi sijapenda. Lakini sisi mashabiki hatutaki kujua Mo kapata bei gani, Aisha Baraka kapata shilingi ngapi.
Hujapenda. Huyu ni Elia hivyo sasa. Nyamaza nikwambie, huyu ni Elia hivyo sasa bwana Aishi Manula leo anakuja kula kwako kutwa nzima. Anakimbia nyumba hii.
Sawa, wanasimba leo Jwaneng Galaxy.
Ndio. Anakimbia.
Tuzungumzie mchezo. Wewe utarajia mchezo wa namna gani dhidi ya Jwaneng?
Ya nini?
Mechi itakuwa ni nyepesi sana, nyepesi sana.
Nyepesi. Nini tena?
Huu ni msimu wa 4 toka tumekutana na Jwaneng Galaxy. Achana na hii juu, ila ni msimu wa 4. Kwa maana hiyo tumekutana naye 2020. Uongo kweli wanasema
21.
21.
21, maana yake ni msimu wa 3.
20 21.
Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kwa maana hiyo tunaenda kumwadabisha zilizomkuta Uloya, basi bwana kusudio ya Mungu.
Kuna maana saba.
Na ninachosema alichokosea kitu hiki kwenda Avic Town.
Nani ameenda Avic Town?
Hilo kosa kabisa.
Sijo Galaxy
Galaxy ameenda Avic?
Aja kwetu sie.
kaenda Yanga.
Sisi yenyewe katika kampeni
Kufanya mazoezi
Simba na Yanga, Simba na
hiyo.
Hiyo
Yanga.
Kuwa na doto hiyo.
intelijensia unaweza ukaithibitisha?
Nadhibitisha walichokosea ni kwenda Avic Town.
Yanga na Simba kuwa na doto.
Mimi nakuahidi Simba na Yanga wanagombana dakika 90.
Kuwa na doto hao. Mbona mimi nimevaa hapa? Mbona maneno?
Ikishaisha dakika 90 Simba na Yanga ni kulwa na doto. Yaani kulwa na doto. Mimi nakwambia wale wamekosea, wangeenda hata Azam. Kuna msikiti pale.
ushindi wa leo mwepesi sana, ni mweupe. Yaani unaonekana kwa sababu gani?
Kuna msikiti.
Kwanza cha kwanza wazee washajiandaa. Unajua wale wanakuja nyumbani lazima wazee waitetee taifa. Na cha pili, Yanga wenyewe wanatamani sisi tuingie Tanzania, wafili kwamba Tanzania kumeingia timu ngapi?
Ndio maana
Mbili.
moja.
Kwa wale kwenda kule wameona kama wameenda kupata utetezi, lakini wameingia chaka. Umeona, na leo Simba Pichi ana hasira sana kwa sababu hata mtani kashafanyaje? Kashatangulia. Hatuwezi kupoteza. Yaani kwanza itakuwa ni aibu kubwa kwa timu kubwa kama Simba.
Haiwezekani.
Basi kila la heri jamani.
Nashukuru.
Global TV, kampuni kubwa
Muwe na mchezo mwema.
Sinza Mall, ukifika pale Nyama Hoteli unafika Global.
Sinza. Kampuni kubwa Sinza moja.
Basi hamna shida, kila la heri.
Bwana mimi Kisarawe, sawa bwana, kwa Jokate Mwegelo, sawa bwana.
Poa,
Kule kwetu sisi kule kuna vichochoro vya utalii, sawa bwana. Ukifika Minaki tu hapo kuna panzi rangi ya Tanzania, hakuna shida. Kisarawe. Kama unakwenda Chanika, kama unasuka unaacha unakwenda moja kwa moja.
Nakushukuru sana mzee.
Haya.